Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good, guys. And thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. Thank you so much for the returning subscribers. Thank you so much even for the viewers. I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi. And now guys, I'm here first to tell Wambo and the DCI Chiand that you are doing a very good job. Mnafanya kazi mzuri sana. Sasa naweza sema naona kupatikana kwa Jayden na your techniques they are so good, sababu mara ya kwanza mkienda kuingia kwa Mapesa kwa nyumba, mliweza kuwini yule mama na kujifanya nyinyi ni watumishi wa Mungu. Mkaingia pale, tunaona mkijifanya watumishi hadi mkaweza kuweza kuingia pale, sababu ni lazima watu watafute techniques za kuingia kwa hawa magaidi. Bila techniques hawawezi, sababu magaidi hawawezangi kukaribisha mtu tu hivyo ovyo ovyo, sababu wanajishuku. So ni lazima mngetafuta njia ama the way yenye itamake muingie pale, but mliweza kuingia. And now huyu mwanamke bibi yake Mapesa, huyu mwanamke anajua everything. The reason as to why nasema anajua everything, mkiwa pale mkiwa mmengoja Mapesa, wakati Mapesa ameingia kwa nyumba, sijui kwani hakuwa anawaona ama ni nini, hiyo nayo sijaelewa. Amekuja tu na stories za biashara, amekuja na stories za client, na akiwa pale kuna venye amesema nje, ile dili yangu yenye ulikuwa unanifanyia ya 800 kulienda aje? Na after amesema hivyo, bibi amemkata mara moja, akamwambia tuko na wageni hapa, kwani huoni wageni? So hiyo deal ilikuwa inapigwa na huyu mama. So huyu mama anajua hizo deals zote kabisa. So hata sijui kwa nini mkashika Mapesa mkaacha huyu bibi, sababu sasa huyu bibi akiachwa nyuma, huyu ataweza kuficha kila kitu. Okay, Mapesa na yeye tunamuona hata wakati ametandikwa amepigwa na huyu DCI bado hataki kuongea ukweli, anajifanya hapo kama ni chizi, anajifanya venye Njagi alikuwa anajifanya. If guys you can remember the story of Njagi, Njagi alikuwa anajifanya, Njagi alikuwa anajifanya chizi, alikuwa anajifanya tu venye huyu Mapesa anajifanya. Na huyu Mapesa hawezi kuwa anjui everything, na yeye ndiye analeteangu hawa watoto. Kwa hivyo Mapesa ndiye anauzia watoto to the client, yeye analetewa tu na brokers, na after kuletewa na broker, yeye ndiye anajua hao watoto watauza wapi. So huyu Mapesa anajua kila kitu, na tukikumbuka kwa the chat za Mama Alicia wakiambiana na Mapesa that acha huyo mtoto aende akakue chakula ya Wahindi. So huyu Mapesa anajua kwenye huyo mtoto wako, na kwa hii chat zingine tumepata akisema huyo mtoto hata hayuko hapa, nimeshamtransport. So anajua vizuri huyu mtoto mwenye anauliziwa na anajua ako na nani, sababu ni kitu yenye njakaa sana, inaonekana ni kitu yenye wameongea in 2 days ago. Kwa hivyo anajua vizuri Jayden ako wapi. So hapo wakati anakuja kupeana hizi story, anapeana hizi story, anajaribu kuona kama mnaweza tupilia hiyo story ama ajifanye kama ashikanishi, akifikiria ataachiliwa, lakini anajua vizuri huyu mtoto anauliziwa ni nani na ako wapi. Kumbuka back to the house, alikuja akapeana stori za watoto wakati Wambo na Jiand walijifanya that wanataka kununua mtoto. Alijifanya vizuri sana, akaongea kuhusu watoto, akasema venye anaweza uza mtoto. So kulijulikana kabisa na vizuri sana anauza hawa watoto, lakini immediately venye alijua hawa ni akina nani, alichange the topic, akasema hata hajui kitu kama hicho, hata hakuna kitu kama hicho yeye ameongea. So anaongea kitu, anarudi anageuka akiona atashikwa. So huyu mzee akifinywa vizuri, Atatoa huyo mtoto. Plus kuna wale watoto wengine ambao alisema ako na wao, hawa wenye anaonyeshana kwa simu ako ready kuwauza. So hawa ni watoto wenye wamewekwa mahali. So hadi hawa watoto Wambo na DCI mnafaa mfuatilie hawa watoto watolewe. Labda hata Jaden ako huko, labda Jaden ako huko, labda Jaden ni mmoja wa wale ambao wamefichwa. Ni lazima ikue Jaden hajapelekwa mbali, sababu ni kitu ameshughulika in 2 days after ameambiwa na mama Alisha kuwa huyo mtoto anafuatiliwa, na aache kujifanya fara hapo. Huyu mzee akifinywa vizuri atatoa huyo mtoto na ataweza kutoa wale wengine ambao wameficha. Something else, I'm so happy with this DCI. Sababu DCI tunamuona wakati anaambiwa na huyu Mapesa apewe kitu kidogo, apewe ongo ndio hii kesi iishe, amekataa. So ni kutuonyesha Freddy ako na rafiki mmoja mzuri sana. Mimi yule DCI yoyote mwenye achukuangi ongo, najuanga huyo ni DCI mzuri. Sababu kama angekuwa mtu mwingine hata angemleta hapa, angechukulia hongo kule ndani. Huko ndiko angekubali kuchukua hongo na amuachilie na kuja ambie Wambo, tumekuja kujua huyu si mwenye mapesa ama sio yeye ako na mtoto. So huyu DCI pia ni DCI mzuri sana. Na mi naona sasa tuko kwa njia, ama naona Jaden ako karibu sana kupatikana. Huyu mtoto wa Bishop ako karibu sana kupatikana. Wenye hawajui tunaongelelea Jaden mgani? Jaden ni mtoto wa Bishop. So hawa watu tuwaombee tu. In everything tulisema ni maombi, ndio huyu mtoto aweze kupatikana. Huyu Mapesa huyu ni gaidi, na hata yule mke wake yule wanafanya hiyo biashara na yeye. Ama mnaona aje watu wangu, wanafanya hiyo kazi pamoja. So guys, tuzidi kuombea hawa watu, tuzidi kuombea hadi watoto wetu. Sababu hao watoto wote hatujui wanaibiwa watoto wa gani. Wale wasichana wengi wenye mko Gulf, unaweza toka Gulf upate mtoto wako aliuzwa. Unaweza toka Gulf upate mtoto wako aliuzwa. Sababu kunaonekana Kenya kuna ugaidi mwingi sana wa kuuza watoto. Ni kama the cheapest biashara imekuwa ni hiyo ya kuuza watoto. Sababu kila mwanaume, kila mwanamke mwenye hataki kufanya kazi, kazi yake ni kungoja watoto kule kwa barabara. Wakipita wakitoka shule, anachukua yule mtoto na anauza. So unaweza kuwa uko Gulf, unatafuta pesa ukituma, lakini hujui kama unatumia mtoto ama hutumii mtoto. So ni kuomba na tuombee watoto. Watu waombee watoto wao sana. Sababu saa hii Kenya imekuwa nchi ingine yenye haieleweki. Kenya imekuwa moto. Watoto wanaibiwa sana, watoto wanauzwa sana. Mostly Uganda yenye iko hapa, Uganda inanunua watoto wa Kenya sana. Ugandans wananunua watoto wa Kenya sana sana. So wakati wowote ombea mtoto wako, ombea mtoto wako. Usikuwa unamaliza wiki ama wiki 2 kama hujaongea na mtoto wako. It's risky. So na sijasema kwende hivyo. Mimi sijasema watoto wa wasichana wenye wako Gulf ama mama wenye wako Gulf waibiwe. No. Tunaomba Mungu awaprotect, mtu akitoka kwenye anafanya kazi apate mtoto wake. And so guys, thank you so much for tuning in. Nawapenda sana tena zaidi. Yeah, let us meet to the next video. Bye.